Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ubonyeze neno hilo, lakini pia usiache kutani on alama notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, michuano ambayo imekuwa ikiendelea kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali barani Afrika na michezo ambayo imekuwa ikigusa hisia za mashabiki, lakini pia wengine wakifurahi na wengine wakihuzunika, na kati ya kikosi ambacho kimekuwa tukitazamia kwa malengo makubwa, lakini pia kwa hisia kubwa katika nchi yetu ni kikosi cha Yanga ambacho kimeendelea kujipambanua zaidi katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mpaka sasa kikosi cha Yanga kimeendelea kuonesha ukubwa na ukomavu wa wachezaji waliokuwepo nao katika kikosi kwa kuendelea kufanya vizuri katika kundi lao na kuongoza kundi hilo na kufuzu kuelekea michuano hii kwa upande wa robo finali. Mpaka sasa kikosi cha Yanga kimekuwa na alama 10, kitu ambacho kinairuhusu club hii kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali licha kuwa imebakiza mchezo mmoja katika mkono kwa ambao utaenda kupigwa siku sio nyingi ugenini, ambapo atakuwa akikaribishwa na TP Mazembe. Pigo ambalo anaenda kukutana nalo Yanga ni kuwakosa Didier Diarra, Khalid Aucho pamoja na Shaban Juma katika mechi ya mwisho dhidi ya TP Mazembe ambayo inatakiwa kushinda ili imalize kileleni mwa msimamo, na sababu ya kukosekana ni kutumikia adhabu ya kutocheza mechi moja baada ya kukusanya kadi mbili za njano katika michezo mbalimbali ambao wamekuwa wakishiriki kwa upande wa hatua ya makundi. Yanga kitendo cha kuwakosa wachezaji watatu kukosekana kina faida kubwa kuliko hasara. Faida hiyo ni kuwa na uhakika wa kuwatumia nyota hao kwenye mechi ya kwanza ya robo finali ambao pengine wangeweza kukosa ikiwa wangecheza dhidi ya TP Mazembe na kuonyesha kadi ya pili ya njano katika michuano hiyo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia faida ya wachezaji hao kukosekana katika mchezo huu, wamezungumza kuweka wazi kama benchi la ufundi kwamba wanafurahishwa kwa maana tayari wameshafuzu licha kuwa walihitaji kumaliza kwa kuendelea kuongoza kundi hili. Kwa hiyo watafanya juu chini kusudi kuhakikisha wanapata wasaa wa kumaliza katika nafasi ya kwanza, lakini wamefurahishwa kwa maana imekuwa inawapa nafasi ya wale wachezaji ambao walikuwa na yellow card mbili mbili kumaliza adhabu zao na kuweza kuwa na ruksa ya kucheza mechi ya kwanza upande wa robo finali, kwa maana ni mechi ambayo itakuwa na umuhimu zaidi kwetu na tunahitaji kuchukua pointi tatu muhimu kusudi kujiweka kwenye mazingira ya kuendelea na hatua ya nusu finali. Kwa hiyo kikosi cha Yanga kimeendelea kujipambanua na kusema kwamba wanaamini watafanya rotation ya wachezaji, lakini pia itakuwa ni wasaa mzuri wa wao kuhakikisha wanafanya vizuri na kuendelea kuonesha ukubwa wao katika michuano hii ya hatua ya robo finali kwa upande wa kombe la shirikisho. Ikumbukwe mpaka sasa kikosi cha Yanga ni kikosi ambacho kimekuwa na experience ndogo, lakini kutokana na kikosi bora walichokuwepo nacho, uzoefu wa wachezaji, lakini pia falsafa na ufundi wa mwalimu umeendelea kuonesha ukubwa wa klabu ya Yanga katika michuano hii ya kombe la shirikisho kwa kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu muhimu, lakini pia kuzichukua zote pointi tatu tisa za nyumbani na kuweza kuwa katika wakati mzuri wa kuendelea kuongoza kundi hili, ambapo mpaka sasa kikosi cha Yanga kikiwa nafasi ya kwanza kikiwa na alama 10 na faida ya magoli 4 mkononi ya kombe la shirikisho kwa kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu muhimu, lakini pia kuzichukua zote pointi tatu tisa za nyumbani na kuweza kuwa katika wakati mzuri wa kuendelea kuongoza kundi hili, ambapo mpaka sasa kikosi cha Yanga kikiwa nafasi ya kwanza kikiwa na alama 10 na faida ya magoli 4 mkononi, huku US Monastir akiwa katika nafasi ya pili kwa alama 10 na faida ya magoli 3.
Hii huku US Monastir akiwa katika nafasi ya pili kwa alama 10 na faida ya magoli 3. Nafasi ya tatu inaendelea kushikiliwa na TP Mazembe mwenye alama 3, lakini pia nafasi ya nne inaendelea kushikiliwa na Real Bamako mwenye alama 2 mpaka sasa katika kundi hilo la kundi D kwa upande wa kombe la shirikisho. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku, lakini pia nafasi ya nne inaendelea kushikiliwa na Real Bamako mwenye alama 2 mpaka sasa katika kundi hilo la kundi D kwa upande wa kombe la shirikisho.
Nafasi ya tatu inaendelea kushikiliwa na TP Mazembe mwenye alama 3, lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika channel yetu pendwa, basi tunakuomba ufanye hivyo, usiache kulike, kucomment na kushare. Until next time, bye bye. Nikwambie.